Kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Kuna jambo moja ambalo tutaka tuligusie. Ni somo fulani ambalo nimeona leo tushirikishane kwenye mitandao kama hivi. Kuna somo linaitwa Tangu Tumboni. Tangu Tumboni. Mungu alikujua wewe tangu tumboni. Umeelewa? Kwamba ujio wako kuja duniani Mungu aliujua tangu tumboni, tangu hajakuumba. Na Biblia inasema hivi, tangu sijakuumba na nilikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu kabla tujazaliwa Mungu alitufahamu na alitujua tangu tumboni. Ndio maana unakuta mashetani, mapepo, wachawi, wasoma nyota wanaanza kukufuatilia wewe tangu kuzaliwa kwako, au tangu tumboni, au tangu ulipozaliwa tu, ukaanza kuonekana kuna mabadiliko makubwa juu yako, kwa sababu then ulikuwa na nyota kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Then alijua wewe utakuwa ni nani baadaye. Kwa hiyo unakuta watu wanateseka lakini hawajijui ni kwa nini wanateseka. Matatizo hayaishi, shida haziishi. Kumbe kuna shetani anapiga mwili wako, wanajua kabisa wewe utakuwa mhasibu, wewe utakuwa mwinjinia, wewe utakuwa chief accountant, wewe utakuwa nabii wa mataifa, wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Maana alijua tangu tumboni. Ndio maana walianza kuharibu asili yako, ndio maana walianza kuharibu, kubomoa ukuta mawasiliano wewe na Mungu, walianza kuharibu. Ndio maana toka ulipozaliwa ukawa na mkosi, ukawa na shida. Kumbe nyota yako ilichukuliwa, kumbe nyota yako iliibiwa. Kwa jina la Yesu ninaiamuru tena nyota yako irudi katika jina la Yesu. Yoyote aliyochukua nyota yako ninaiamuru sasa irudi kwako kwa damu ya Yesu. Ninaamuru sasa moto upite huko ukakusanye nyota zote zilizoibiwa. Kuzimu ninaiamuru sasa, ninaiamuru sasa iachie nyota yako katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi Jehova, ninaomba jeshi lako la malaika liende pamoja nami kuzimu, likachukue nyota za watu zilizoibiwa. Ninaiamuru nguvu ya Mungu ishuke ikatikise misingi ya kuzimu, iachie nyota yako. Hebu tunataka tuone kitu kimoja hapa. Kipindi kile Bwana Yesu alivyozaliwa, ukisoma Mathayo 1 mstari wa 15 unazungumzia juu kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Kuanzia mstari wa 10 na something else, 10, 15, 12 hivi. Bwana Yesu alivyozaliwa, nyota ilionekana. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yake ilionekana. Kumbe Herode alikuwa anatafuta ile nyota. Ile nyota ipo wapi? Ndipo akaamua kuwatafuta mama mijusi. Ya Rabu yapo ripo shalala. Aliamua kuwatafuta mama mijusi. Akaambia, hebu nisikia kwamba kuna taarifa mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Hebu nenda mkanitafutie habari zake, alafu mje mniambie nami niende nikaabudu. Kumbe alikuwa ni muongo. Kumbe alikuwa na winda amalize mtoto. Je, kama jiulize, Bwana Yesu aliwindwa ili amalizwe. Je, wewe kwa nini asikuwinde? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanawinda nyota yako, watu wanawinda biashara yako, watu wanawinda maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii nasema Baba Mungu wa mbinguni alikujua tangu tumboni kwamba wewe utakuwa mtumishi mkubwa. Alitambua tangu tumboni utakuwa mtume mkubwa. Mungu alitambua tangu tumboni utakuwa mchungaji mkubwa. Nasema leo ile ndoto Mungu aliyoiweka ndani yako na lazima ikatimie katika jina Yesu. Inaamuru moto, inaamuru moto, moto ushuke, moto ushuke katika jina Yesu. Na kuanzia leo shida yako, tabu zako, tangu kuzaliwa mtoto unaumwa umwa madegedege na nini, ninaiamuru leo katika jina Yesu. Touch, pokea uzima. Degedege ninaiamuru sasa iondoke ndani mwako katika jina Yesu. Amen.